Yuko katika studio tayari. Stori yake inasikitisha, stori yake kidogo inasikitisha. Yeye ni baba, vile vile pia ni bwana ya mtu, na vile vile pia ni mwandishi wa vitabu. Lakini mpaka akaanza kuandika vitabu, kuna story, there's a story behind yeye kuanza kuandika vitabu. Sasa hapo ndio story iko. Hii story ni gani? Ni nini kilifanyika? Wapi? Na kwa nini? Na kilipofanyika, mbona kilibadilisha maisha ya huyu mtu mpaka akaamua kuandika vitabu? Yuko katika studio za Radio Maisha, ukiwa mpango mzima ni Survivor. Karibu katika studio zetu my brother.
Asante sana, nashukuru.
Habari ya asubuhi.
Niko mwema kama kigogo.
Labda kwa majina tu kwa hivi sasa, Mkenya kuite nani?
Kwa haraka haraka, majina yangu ni Kasisi David Njeru na hudumu pale Transformation Ministry sehemu ya Kabiri hapa Nairobi.
Ndio.
Nami nimeoa mke mmoja wa kike anaitwa Naomi, mrembo kupindukia. Na pia ninao watoto wawili ambao sasa wamo, ambao ni Season Mwaki ambaye yuko kidato cha kwanza, ninaye pia Segula Kazuri. Kazuri pia kwa maana wengine wanaweza shindwa kutamka Segula, kwa maana Segula inamaanisha kitu kizuri ambacho kimehifadhiwa.
Ndio.
Na pia pale tuna watoto wengine wawili wa mayatima ambao tunawalinda na tunatunza pale nyumbani. Kwa hivyo pia bado unasema mimi ni mwandishi wa vitabu, pia ni mwandishi wa vitabu, na pia mimi huwa ni mshauri, na pia huwa napea watu kitu kinaitwa inspirational talks.
Okay. Bila shaka umemsikia, huyu ni kasisi tuko naye katika studio. Amekupa introduction yake kwa ufupi, yani amekava kila kitu. Kasisi, story yako tuianzie wapi?
Sasa labda tuanzie kwa maisha inamaanisha kitu gani? Sababu tuko Radio Maisha.
Ndio.
Maisha sio tambarare. Maisha sio kila kitu ambacho unaweza sikia kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Maisha ni kombo kombo. Lakini sasa kwamba kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu kwa kusudi, na kusudi hiyo huwa haijaiona vizuri pale mwanzo.
Ndio.
Anakwambia pale unaenda, lakini hujui hiyo njia itapita itakuwa vipi.
Ndio.
Itakuwa na miba, itakuwa na mabonde, itakuwa na milima, mawe hivi, hujui itakuwa vipi.
Mawe.
Lakini sasa kila jambo ambalo linatokea maishani ni lazima tujiulize ni funzo lipi tumepata mahali pale.
Okay.
Kwa maana tukijiuliza kwa sababu gani hili tukio limetokea, mara nyingi hatuna sababu, hatuna jibu.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio, endelea.
Kwa hivyo sasa maishani, kwa maana tuko Radio Maisha, ni lazima tuchukue maisha vile yalivyo.
Okay.
Maisha yakiupatia uchungu, badili yale uchungu ndiposa uone utamu wake.
Utamu wa maisha.
Kwa maana pale lazima wewe mwenyewe ujitahidi ujikakamue.
So maisha yako yamekuwa na uchungu na pia vile vile pia yamekuwa na utamu. Sasa kabla tuende katika utamu, tuanzie katika uchungu. Ndio maana wewe ni survivor. Why are you a survivor? Kwa nini? Ni kitu gani hicho ambacho kimetokea katika maisha yako? Ulisurvive, ukapitia mawimbi, ukapitia hizo barabara zote, ukapitia maji, ukapitia mito, mpaka kwa hivi sasa ikabidi ni sawa, nimekubali, let me smile.
Labda naweza kubadili kidogo, nisiseme kwamba mimi ni survivor, lakini sasa mimi ni mshindi.
Ndio, wewe ni mshindi.
Kwa maana survivor mara nyingi ni kitu tu kinatokea tu kisichokuwa na mpango.
Ndio.
Sasa hadithi yangu kwanza pale katika mwaka wa 2019, ilikuwa Jumapili tarehe 23 asubuhi mapema. Mimi nikaamka vyema, nikatayarisha watoto, sio kutayarisha lakini wakajitayarisha wenyewe. Wakati huo mtoto wangu wa kwanza ambaye alikuwa anajiita Jamini City Njiru alikuwa pale katika shule ya Precious Talent Top School kule sehemu ya Ng'ando, Dagoretti South hapa Nairobi. Sasa mie nilikuwa naenda kuona mkufunzi wangu kwa maana nilikuwa nafanya masters, na nikajitayarisha nikatoka saa 11:30 asubuhi. Sasa nikaaga na watoto wangu nikamwambia kwa heri, tutaonana baadaye. Sasa wakati nimeingia tu kwa ile ofisi ya mkufunzi wangu ambaye anaitwa Patrick, Daktari Patrick, nikiwa tu pale nikapata simu moja pale kutoka kasisi mmoja mwenzangu anaitwa Kuhani Habakuk. Kunaitana kuhani kwa maana kuhani ni a priest. So kabla sijajibu nikamuuliza ni kitu gani kimetokea hapa, nasikia wewe bana huko katika mahali kuna kelele nyingi, watu wanapiga nduru, kitu gani pale? Sasa akanijibu tu mara moja tu akasema ile shule ambayo watoto wako wanasomea imeanguka.
Ndio.
Jaribu kadri uwezavyo ufike hapa mara moja. Sasa kufikia pale Mimi nilikuwa huku sehemu za
Kidogo kasisi, shule imeanguka ama nini kimeanguka?
Shule imebomoka, imeanguka.
Shule imebomoka.
Ehe.
Ndio.
Akaniambia sasa wewe fanya haraka haraka uje utafute watoto wako hapa. Akaniambia sasa habari hapa ni mbaya. Sasa nikamwambia basi wewe ni kama tu, nikamwamurisha. Nikamwambia basi wewe mwenyewe wajua watoto wangu, tafadhali watafute. Nikarudi pale kwa ofisi nikaambia yule mkufunzi mwenzangu, nikamwambia basi wewe kuna mambo yametokea hapa, hatuwezi endelea na majadiliano. Naomba niondoke.
Niki kisa kilitokea juzi katika ile shule ilianguka pale.
Ile katika Precious Sunday School pale
Hapa ilikuwa ni Kawangware ama ni wapi?
ilikuwa Ng'ando, Dagoretti South pale.
Ng'ando, Ng'ando pale. Ndio.
Sasa inaonekana ni kama mwaka jana, lakini sasa tunaelekea karibu mwaka wa 3 sasa. Sasa nikiwa pale, nikiwa Utawala, nikaona sasa nikichukua pikipiki nitajipata chini. Nikichukua Uber ama hii taxi itapata bana bado kwa maana jamu ni kubwa, msongamano wa magari. Sitafika mahali pale. Sasa ndio mara yangu ya kwanza kutamani niwe na ndege. Kwa maana ningeweza kuondoka pale nifike pale mara moja. Sasa tokea pale Utawala hadi Ng'ando nimechukua karibu masaa 2. Kwa maana barabara msongamano ni mikubwa sana. Sasa mie mara hiyo nikachukua simu nikapigia mke wangu. Kamwambia bwana, mambo si mazuri. Kama unatayarisha mtoto wangu mdogo ambaye anaitwa yule mdogo sasa Segula Kazuri, tafadhali muache yeye mwenyewe ajitayarishe aende shule. Enda shuleni kwa mahali watoto wetu wapo, uone wanaendelea vipi. Sasa wakati huo mara nyingi huwa nikipiga simu achukue mara moja. Sio kwamba ni mgaidi, ni kwa sababu vibeti vya mambo vinakuwa mifuko mingi. Sasa ijulikani simu iko sehemu gani bana. Sasa wakati nichukua nikamwambia hasa mara kwanza akatulia tu, akaondoka akaenda. Sasa kujaribu kupiga yule bwana nilipigia simu tena, yule kuhani, simu haiendi.
Kuhani. Ndio.
Sasa ikawa ni mambo mazito. Mimi nawaza kila wakati sasa, hata niko kwa gari pale, roho inadunda.
Hivyo umeamua utatumia usafiri aina gani?
Sasa mimi nikachukua tu usafiri wa kawaida wa umma. Nikachukua basi moja pale. Tukaondoka barabarani, nikiwa pale niko na wasiwasi, jasho linanitoka. Sasa sijui ni mambo gani yanaendelea pale. Lakini sasa wakati nilifika pale Nyayo Stadium, nikaona sasa hata siwezi fika mjini. Nikaamua nishuke, nitembee kwa mpaka sasa pale Kenyatta KNH. Kwa maana sasa nilikuwa nimepata habari kwamba watu wameshapelekwa katika zahanati tofauti tofauti na hospitali mbalimbali. Wakati ni sasa nikatembea kutoka Nyayo Stadium mpaka KNH.
Hivyo ulikuwa umezungumza na kuhani. Je, ukiwa katika safari yako kutoka bado mnaongea na kuhani yule pasta mwenzako ama mazungumzo hamjaongea tena?
Mazungumzo ya kuhani ilikatika sasa.
Baada ya kukuambia kwamba ile shule imeporomoka, ukamwambia nitafutie watoto wangu.
Imeporomoka.
Hamjaongea tena na kuhani?
Hatujaongea tena. Sasa ikawa sasa mazungumzo yangu ni na mke wangu sasa. Kila wakati nampigia, namwambia umefika wapi, mambo inaelekea vipi. Sasa yeye kwanza wakati alifika pale akaniambia hapa mambo ni mbaya sana. Mambo ni mbaya, watoto wameumia, wengine wamekufa, wengine wamevunjika vunjika, wamepelekwa katika hospitali mbalimbali. Sasa mie nikiwa hapo nikamuuliza umepata watoto wetu? Akaniambia sasa nimepata kijana mmoja ambaye ni Season.
Ndio.
Naye alikuwa darasa la 7 katika block nyingine pale.
Ndio mkubwa huyo ama?
Huyo ndio mdogo.
Ndio mdogo Season.
Ndio sasa hiyo ndio kanafuata sasa Jamini City. Sasa Jamini City yeye sasa pale alikuwa kidato cha 8, darasa la 8. Na alikuwa amekaribia tu mwezi mmoja ndipo afanye mtihani wake wa darasa la 8. Na yule sasa yeye alikuwa ametia bidii sana. Alikuwa anazoa alama 420, 100, 430. Na alikuwa ametuahidi kwamba katika mtihani wake atatuletea alama 430 ama 50.
Oh no.
Na akasema kwamba mimi nitakuwa katika gazeti kwa sababu mimi nitakuwa the top 5 ama wale wa kwanza 5 katika mtihani huu.
Oh no.
Na sasa hii alikuwa ameshajitayarisha kuwa daktari. Na alikuwa ameshaanza sasa kudurusu durusu na kutafuta tafuta ni katika lengo lipi, ni taaluma ipi ya udaktari atakuwa specialized nayo. So lakini sasa haya mambo yakitendeka, kwa maana sasa ile ndoto yake hata kama ilizimika mahali pale, lakini sasa kabla hatujampata sasa akapata Season mke wangu.
Akampata wa pili sasa.
Akampata, akamuuliza umeona City? Akamwambia niliona akitoka tu hivi na nikaona ameanguka pale. Sasa yeye aliona kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea pale.
Oh.
Sasa mimi nikiwa pale Kenyatta National Hospital pale, kabla hajaingia ndani, nikapata simu sasa kutoka kwa dada ya mke wangu. Anatumia simu ya mke wangu. Wakati nilisikia sauti nikasikia, hey, hiyo sauti bado sijui ni ipi. Kaniambia, "Dadi, umefika wapi?"
Hata usijisumbue, usiingie hospitalini, tumempata mwanao.
Oh.
Sasa nikamuuliza, sasa umempata kivipi? Yukoje? Akaniambia hapana, wewe njoo tu mahali fulani. Nikamwambia hapana, mimi ni baba.
Hapo ni wapi anakuambia uje?
Sasa hapo ni huko Ng'ando. Akaniambia kuna zahanati moja hapo, akaniambia niende pale. Sasa nikamwambia mimi ni baba. Ni babake.
Niambie kuko vipi?
Niambie kuko vipi?
Niambie jamani,
Hata kama yuko, hata kama ameumia, niambie. Sasa kakata simu. Kajaribu kupiga tena kuchukua.
Hapo uko wapi sasa?
Sasa mimi niko Kenyatta National Hospital pale. Sijaingia ndani, niko pale katika barabara. Sasa nimefika pale katika stage, ndiposa nichukue matatu, ndiposa nifike pale Ngong Road.
Ndio.
Wakati niangalia katika mifuko yangu, nikapata niko na shilingi 30 peke yake.
30 bob.
30 shillings. Siku hii, wakati huo sifikirii mambo ya M-Pesa wala ATM. Nakumbuka sasa saa hizo asubuhi saa 11 huyo mwanangu City ndiye alikuwa amenipatia shilingi 200. Akaniambia, dadi, ongeza hii pesa, uenda kule unaenda. Na nikamwambia basi, hata alikuwa anataka kuniongezea nyingine kwa maana yeye alikuwa amefanya kazi ya ususi.
Oh.
Akalipwa pesa. Kwa maana yeye alikuwa ameshaanza kufanya kazi ya innovation, ya kujitegemea. Sasa akataka kunipatia ile 50, nikamwambia basi, asante, sitachukua hii. Kwa maana nikaona sio vizuri kuchukua kila kitu ya mwana, ijapokuwa ningemrudishia baadaye.
Bakia nayo.
Lakini sasa sikujua ile ilikuwa kwa heri yake. Sasa nikafika pale Kenyatta, nikiwa pale nikatafuta matatu, nikaingia, nikajaribu kubagena, wakaniambia hatuwezi kufika pale, ni pesa fulani.
Oh.
Sasa saa hizo bwana niko na vumbi kila mahali. Sasa watu nafikiria huyu ni mwizi, huyu ni mkora huyu.
Okay.
Sasa hata yule mwenye kondakta pale utingo yule ananiangalia hivi, naona kwanza huyu ni namna gani, ako na wasiwasi. Sasa ni asubuhi, yani jasho la mtoka. Sasa mpaka kashinda huyu nini eleweki sasa.
Haelewi kile ambacho
Sasa nimechanganyikiwa pale. Kati naona kila mtu kwa gari ananitazama. Lakini sasa nikafika, wakati nikamwambia hivi, we chukua hii pesa, mahali itaishia nishukishie pale.
Nishikishe tu hapo.
Sasa nikashukia pale karibu Meteorological Department. Nikatembea mpaka kule Ng'ando. Kutembea pale nikapata mwanangu pule Season yuko pale katika ile compound. Nikamwambia Season nimefika. Nikampata na begi zake mbili. Nikamwambia tulia hapa chini ya kivuli hapa, mimi acha niingie ndani nitakuja.
Sasa katika ile zahanati sasa.
Katika zahanati ile. Sasa wakati nimefika pale watu ni wengi, pale gate iko pale, pia askari wako hapo, majina pia yameshatolewa wale wameshafariki.
Mama watoto labda pia umempata hapo?
Bado wakati nimeingia ndani sasa pale, nikaingia ndani nikapata sasa yule dada wa dadangu wa mke wangu sasa ndio akanikumbatia na nguvu. Sasa nikiwa pale ni pale majina yameshatolewa.
Oh.
Nikaelekezwa katika sehemu fulani. Kwenda hivi nikapata watoto wamelazwa, wengine wameumia vibaya sana. Sasa nikageuka pande nyingine nikapata tu mwanangu yuko pale amelazwa, amepiga smile. Wakati nimemguza hivi nikahisi bado yuko na joto. Lakini roho haiko.
Pole sana. Pole sana.
Na hipo ndio wakati, asante. Na ndio wakati sasa, wakati nilimuona pale, sasa ndio nikavunjika, nikaanguka chini pale. Nikaketi pale, nikaanza kujiwaza. Sasa mimi kama mchungaji, kama mshauri, nikajiuliza sasa nini imetendeka sasa hapa. Lakini sasa kwa maana watu wengi, nimeshauri watu wengi, ikawa sasa ni kama kusema afadhali mwingine angekufa, wako sasa wabaki. Ikawa ni swali ngumu, kwa nini hiki kimetendeka? Baada ya muda kidogo nikatoka hapo nje, ndio suppose nikapata mama yuko hapo nje amejigaragaza pale kwa uwanja. Amezingirwa na majirani wetu pale. Kamwambia nimefika hapa, hii safari tuko pamoja. Hauko peke yako. Sasa ndipo sasa baada ya muda kidogo nikawa mtu wa kwanza kufanya mahojiano na television ambayo sasa ilikuwa ikaanza sasa kupeperusha yale matangazo. Kwa maana tumempata yule mmoja ambaye amepoteza mtoto wake.
Mtoto wake.
Na sasa kutoka hapo sasa ndipo sasa ikawa sasa ni mambo magumu. Ikawa hata tuwezi sasa hata kushughulikia ule mtoto, kwa maana hiyo ikawa ni police case.
Ndio.
Sasa tukaa pale mpaka jioni, polisi wakachukua ile miili wakapeleka pale hospitalini, pale mortuary pale Kenyatta. Wakati walipeleka pale City Mortuary, tukashinda huko, lakini tukaambiwa hakuna kitu tunaweza endelea nacho hapa. Tukafuatilia, tukafuatilia, baada ya siku mbili tatu hivi ndipo sasa wakafanya postmortem. Na kutoka hapo sasa ndio hadithi ikawa sasa imebadili maisha yetu. Ndipo sasa baada hapo, wakati hata tulirudi nyumbani siku ile, ikawa nyumbani kwetu ni kama sisi ni wageni kwetu. Kwa Kwa sababu watu walikuwa wameingia mpaka jikoni, wameingia sebuleni, wako nje. Sasa ikawa sasa sisi ni wageni. Na kutoka hiyo wiki moja ambayo tulitayarisha mazishi yake, watu walikuwa wanatoka nyumbani kwetu saa 9 asubuhi. Na baada ya mazishi sasa ndiposa sasa Mungu akanifunulia akaniambia sasa kile kitabu nilikuwa nataka kuandika ambacho kinaitwa You Are Not a Failure. Sasa huu ndio wakati. Sasa baada ya kuja ndio watu wakapungua kidogo, nikakaa siku moja na kompyuta yangu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 tena asubuhi yake, 24 hours. Ndiposa nikaandika hichi kitabu kinaitwa You Are Not a Failure.
Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 tena asubuhi.
Masaa 24 pasipo kulala wala kushika lepe la usingizi.
24 hours.
Sasa baada hapo nikafikiria labda nitatulia kidogo ndiposa niendelee. Lakini sasa Bwana akaniambia hapana, rudia kile umeandika. Nikarudia kwa muda wa masaa 6. Kwa hivyo in 30 hours kitabu kilikuwa kimetoka. Hiyo jioni nikatuma kitabu hichi kwa wachapishaji. Baada ya wiki moja kikawa kimetokea. Nikaenda kufanya launching pale Sitam Valley Road na kukawa na watu zaidi ya 3,000. Huo mkutano haukuwa ni wangu, lakini wakaniruhusu niweke kile kitabu pale. Sasa hiki kitabu kimesomwa kila mahali, sana sana kuhimiza lengo lako ni nini maishani. Kwa hivyo hata kama umepitia katika changamoto, ujue kwamba there is hope. Hata kama mti umekatwa, kuna kule kunawiri tena. Sasa kutoka hapo sasa ndio tuko sasa hivi na tunaendelea, kwa maana tunajua kwamba we are not a failure. Na tunasema kwamba maishani sio umeishi miaka ngapi, ni unaishi kwa sababu gani.
Okay. Labda nirejee kidogo katika ile ajali kabla tuende katika hichi kitabu. Katika ile ajali ambayo ilimfanya mpaka ukampoteza mtoto wako na dada yetu mdogo, ambao kwa hivi sasa maybe angelikuwa yuko katika kidato
Cha tatu hivi, akielekea cha nne.
kidato cha tatu hivi, akienda kukamilisha masomo yake ya sekondari na ingie katika ndoto yake, azma yake na kile kitu ambacho anakipenda zaidi, yeye kuwa daktari.
Ndio hivyo. Ndio.
Maybe kufikia hivi sasa mlikuja kujua maybe ni nini kilitokea pale shuleni. Huu mkasa nini uliofanya ukatokea katika hiyo shule ya Ng'ando?
Sasa Sasa pale kwa maana ile kesi ni kesi ambayo ilishukuliwa na serikali. Sasa sisi hatukujua ni nini ilitendeka na hatungependa kuiongea sana kwa maana sisi sio, we are not experts.
Okay.
Sisi hatujui sana, lakini kile tunajua ni kwamba shule ilibomoka. Kwa maana wale walikuwa katika darasa la chini na kulikuwa na darasa lingine lilikuwa juu, likabomoka likaangukia. Sasa kile kilisababisha hiyo hatujui mpaka sasa hivi. Labda wachunguzi wale walichunguza watatuelezea.
Okay.
Mpaka sasa hivi tunangoja.
Kwa hivyo bado mko na kesi kotini?
Bado kesi iko, tunangoja tu.
Maybe hiyo shule kwa hivi sasa maybe iko in operation tena?
Shule ilianza, bado inaendelea vizuri sana. Sasa tujui ni vipi, lakini tunaiona tu ikiendelea.
Yaani, na maybe mwalimu mkuu ashai kuwaita maybe wale ambao mlipatwa na mkasa, kuwaongelesha, kuambia jameni hivi ndio kulikuwa na kadhalika na kadhalika?
Katika ule wakati tulipoteza wale watoto, kawaida tu in an African context ama katika Afrika kuna watu wanakuja kuwapatia pole, wamekuwa kuambia wewe poleni, imekuwa vipi. Hata yeye alikuwa mmoja wa wale alitembelea wale ambao walipoteza. Lakini sasa baada ya hapo hatukukaa chini kwamba tuseme kwamba ni hivi imetokea basi tuende katika njia hii. Hamna kitu kama hicho.
Okay, hivi kesi mnaifanya mtu mmoja ama mnaifanya collective wale watu wote ambao walipatwa na mkasa?
Sasa tuwezi ongea sana kwa maana haya hii ni mambo tayari sasa hata serikali yenyewe inahusika sasa pale.
Okay.
Kwa hivyo sasa sisi tukipewa habari yoyote ile tutaichukua vile ilivyo.
Dakika 46 zimekatika tangu ifike saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Ni story ya my brother hapa katika studio ambayo ni mmoja ambao alipoteza watoto upande wa Ng'ando pale. Ni upande wa satellite pale. Taita satellite ama Taita
Ng'ando iko katika sehemu ya Dagoretti South.
Dagoretti South pale.
Dagoretti South, Ng'ando Ward.
Ng'ando Ward.
Yes.
Upande wa Dagoretti ni mkasa ambao ulikuwa na stories mingi sana, ulizungumziwa sana baada ile shule kuporomoka na wanafunzi kadha kuaga dunia pale vile. So maybe umesahau ndugu yangu, ama Mwenyezi Mungu amekupatia nguvu kuweza, maanake it's not easy kitu kama hichi. Maybe kwa hivi sasa maisha yako yako namna gani na mama pale nyumbani?
Kusahau mtu hawezi sahau, kwa maana sasa yule alikuwa ni mtoto wetu wa kwanza, alikuwa ni mshauri mkubwa. Wakati ile tumekaa chini pale, anakuja anasema mkienda hivi mambo itakuwa vizuri, mambo itaenda mrama. Kwa hivyo yeye alikuwa ni sehemu yetu ya ushauri, na Kama vile tunasema imeendelea sasa, imepita miaka 2.5, inaelekea mwaka wa 3. Na yenyewe imechukua muda hata ile kujua kwamba yule dada hatutamuona tena. Lakini sasa baada kwa wale ambao wameokoka wanajua kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. We shall see her in eternity. Tutamuona tena katika umilele. Lakini sasa mke wangu ilimgharimu muda sana, kwa maana alikuwa karibu sana na yeye. Hata nami nilikuwa karibu sana na yeye. Lakini kwa sasa tume overcome, tumepita hiyo. Na yule mtu alikuwa ameshikwa sana ni kijana wetu ambaye anaitwa Season. Kwa maana aliona kila kitu ambacho kilitendeka mahali pale. Na ndiposa tukamuondoa katika ile shule, tukamweka katika mazingira mengine, shule nyingine. Na baada ya kupona, yeye alipona haraka. Na baada ya kufanya mtihani wake wa darasa la 8, alikuwa nambari ya 2 katika ile shule. So he was the second best boy. Na baada ya hapo akapata mfadhili, akaenda shule moja nzuri sana. Sasa yuko katika form 1. Na sasa pia baada ya muda, mwaka jana mwezi wa 9, pia yule mfadhili wake pia akaga.
Oh.
So ikawa sasa hata ile shule ambayo ilikuwa ni dream school yake ikawa sasa iko katika changamoto. Lakini sasa mahali yuko tunamwambia basi sisi hii fedha ya mali hapa tutawezana nayo. Mruhusu afanye mtihani, tumuondoe, tumweke katika shule nyingine.
Okay.
Na sasa hapo ndio tuko sasa. Kwa maana ile shule ni ya bei, hata kama tulikuwa tunachangia kiasi, ile tungechangia sasa hata ni kama tone katika debe ya maji. Kwa hivyo sasa yeye yuko pale, yuko shuleni sasa hivi anaendelea. Lakini sasa najua sasa itakuwaje nikitoka katika hii shule, kwa maana yeye anataka kuwa engineer wa ndege. Na katika ile mali shule yuko hawana mafundisho yale.
Ndio.
Anapenda sana. Kwa hivyo sasa tunaomba pia yeye Bwana akiguza wengine wamsaidie amalize masomo yake pale, itakuwa bora kwetu.
Aweze kupata pia ufadhili,
Apate ufadhili pale, amalize pale, kwa maana yeye pia pale is an A student, anafanya vizuri sana.
Kile kitu naamini ni kwamba kasisi, kile kitu kina sababu yake.
Kina sababu yake.
Na hata wewe labda pia kuja leo katika Radio Maisha maybe kuna sababu yake.
Sababu kubwa kwanza ile ilifanyika ni kwamba ni ndiposa tuweze kuinspire wengine kwamba chochote kinatendeka maishani kuna kitu kizuri kinatokea pale.
Ndio.
Kitabu hichi changu nimeandika hapa, You Are Not A Failure, ama wewe si haujaanguka, kimesomwa na watu duniani kote. Na sana sana hiki kitabu si cha kuuza vile, lakini ni watu wapate story. Kwa maana pia hapa kuna testimony, kuna shahidi, kuna watu wamesoma wakaona kwamba haya mambo ninaweza badili. Kuna mmoja alikuwa anataka kujinyonga kwa sababu kazi yake ilikuwa imeisha kabisa. Wakati akakumbuka nimempatia kitabu, akaweka gari mafuta full tank, akasema leo sijui nitaenda hivi vipi, lakini nikienda najua sitarudi. Akakumbuka kuna kitabu nilimpatia. Akaenda mahali hivi akakisoma chote. Kutoka hapo ndipo akarudia kazi yake. Sasa yeye ni real agent, real estate agent, na kazi yake sasa imenawiri sana. Rafiki yangu kimpigia siku moja niadie hiyo story, ikawa natoa machozi.
Vile vile pia kasisi, kwa hivi sasa kuna Mkenya ambaye pia ashai kupatwa na maswala kama hayo. Maybe hata maybe mtoto wake maybe hakuwa katika mkasa wa shule, lakini maybe amekuwa katika mikasa ambayo maybe inafanana kidogo na yake, na hajawahi kusahau, hajawahi kuheal. Yani kila siku bado maybe ni kitu ambacho kinamuumiza roho, ni kitu ambacho kinamweka katika mawazo. Maybe wewe kama mtu ambaye pia umekuwa katika hii situation, unaweza kumwambia namna gani asubuhi ya leo?
Ningependa kusema kama kuna mtu yeyote ambaye amepitia katika hali kama hii ama anapitia sehemu kama hii, na pia ujue kwamba matukio ambayo yanatokea maishani, that is not the end, it is the beginning of another life. Kwamba tukio likitokea maishani, hata kama ni chungu vipi, sio mwisho, lakini sasa unaweza jibadilisha. Makosa ni ukae pale ukijiuliza kwa nini imetokea hii. Amka, jikungute vumbi na uendelee mbele. Katika ukurasa wangu wa Facebook, David Njeru Pastor, kuna watu wengi sana huwa wananiandikia katika inbox, ningependa unipatie ushauri, kwa maana pia mimi ni mshauri. Pia ni huwa nafundisha watu katika shule inaitwa School of Excellence. School of Excellence ni shule ya ubora, kujua wewe uliumbwa kwa sababu gani, na hata kama mahali ambapo ulipo unaweza badili maisha yako na upate mwelekeo. Ndipo sasa uleave a legacy, ama uache alama katika mchanga wa dunia hii. Hakuna mtu alikuja huku kama ni ajali. Kama ajali imetokea, kama kitu kimetokea, jikungute, endelea mbele, sema hii ni kuteleza tu, si kuanguka, na kuendelea mbele.
Okay. Mimi ombi langu ni kwa Mkenya ambao kwa hivi sasa anatusikiliza. Umesikia story ya Pastor David Njeru Ambapo amesema unaweza kumpata katika ukurasa wake wa Facebook. Hii ni Pastor David Njeru Pastor. Yeye ni David Njeru Pastor. Ombi langu ni kwa yule ambaye anatusikiliza kwa hivi sasa ni kuhusiana na ndugu yangu mdogo ambaye ni mtoto wa pastor ambaye yuko katika kidato cha kwanza. Huyu ni mtoto ambaye ndoto yake ni kuwa engineer katika masuala ya ndege haya. Huyu ndugu yangu ndoto yake pia kuna vile pia inapigwa na mawimbi kidogo. Kama hatapata school fees ni kumaanisha pia ndoto yake kidogo itakuwa inaingia dosari fulani. So kama uko pale nje na unajua maybe kuna vile you can help this young man to succeed na kufanya ndoto yake kuweza kutimiza, nadhani itakuwa ni vizuri sana. Utakuwa umefanya jambo la maana na Mwenyezi Mungu atakujalia, Mwenyezi Mungu atakubariki. Unaweza kuwasiliana na Pastor David Njeru kupitia katika mtandao wake, ama pia unaweza kupatiana maybe unaweza kuwasiliana na wewe pia kupitia katika njia gani?
Mawasiliano mengine unaweza nipata kwa nambari ya simu 0722 762 302.
0722 762 302.
302.
0722 762 302. Yani 0722 762 302 ndio kwa hivi sasa ambapo unaweza kuwasiliana na Pastor Njeru. Kwa hivyo shughuli zako ni gani kwa hivi sasa Pastor? Maybe wewe kando na kuwa na kasisi, mambo yako mengine ni gani? Unajikimu vipi katika hali ya maisha wewe na familia yako maybe Pastor David Njeru?
Sasa mimi jambo la kwanza mimi kama kasisi huwa nafanya kitu kinaitwa sasa kama voluntary pastor ambaye halipwi chochote.
Ndio.
Na pia jambo la pili wanafanya counseling. Mimi nimehitimu katika kama counselor. Napatia watu ushauri. Pia huwa nafanya ile training ile nimesema kwamba School of Excellence ambayo inafundisha watu kujijua na kujua kwamba ni kitu gani kiliumbwa ndani yao ndiposa wanapoishi duniani hii waache alama, kujaribu kuchochea kile kipawa kiko ndani yake.
Hivi unazifanyia wapi vitu vyote unafanyia wapi?
Mimi huwa nafanya katika online na pia katika kanisani pale ambapo tuko Delta Satellite ama Nairobi City Center ama pale popote pale ambapo huko tunaweza wasiliana na wewe. Jambo lingine huwa nafanya ni kwamba huwa tunafundisha kitu ambacho inaitwa leadership training. Wanafundisha watu mambo ya uongozi, kujua wewe ni kiongozi. Hata kama ni kiongozi usije ukakula yote, kula kidogo lakini sasa achia mwingine. Kwa maana sasa sisi wote kuna njia ambayo tunaelekea. Kitu kingine huwa nafanya ni kwamba huwa natembea nikifanya inspirational speaking katika shule sana, shule ambazo za msingi na shule ambazo za sekondari na vyuo vikuu na mahali popote pale. Kwa maana tunajua kwamba mtu akipatiwa motisha maishani, hata kama hali imekuwa vipi, anaweza jikimu maishani na anaweza kuona kesho yake. Kwa maana maisha hata kama ni lukumba lukumba, kuna kule ambapo kuna kushinda pale.
Tukianza mazungumzo yetu ulisema kwamba kabla hujapata simu ya kwamba mkasa umetokea, ulikuwa umeenda katika chuo kikuu.
Nilikuwa nimeenda chuo kikuu pale.
Umesomea nini labda kasisi?
Mimi nimesomea theolojia. Ninayo degree ya kwanza katika theolojia. Alafu pia nimesomea masuala ya counseling psychology ama masuala ya ushauri ambayo niko na cheti cha degree ya pili ama masters. Alafu paka saa hizi naendelea tu bado na pia kusoma kitu ambacho kinaitwa leadership pia. Bado niko shule naendelea, bado nataka kuwa daktari kwa maana sasa yule mwanangu yule alikuwa anataka kuwa daktari wa utaalamu wa matibabu wa mwili na kitu kama ile.
Matibabu.
Lakini sasa mimi ningependa kuwa daktari wa kutibu magonjwa ya wale ambao hajielewi maishani. Kwa hivyo sasa mimi nataka kusoma nikuwe daktari,
Kwa hivyo ungelipenda kumtimizia ndoto yako.
nimtimizie ndoto yangu. Na sasa kile kitu ambacho sijawahi sema ni kwamba wakati tulimzika, tulimshonea magwada ya kufuzu.
Ndoto yake.
Tukamshonea magwada ya dhahabu, tukamweka kofia ya kufuzu kama ni daktari.
Gown.
Tukamzika nayo. Tukasema hata kama yeye mwili tutamzika hapa, hii ndoto haifi. Na ndiposa unaona niko hapa nikihimiza mmoja ambaye yuko huko nje kwamba hujafika mwisho.
Wow.
Kuna kitu ambacho kinatokea. Na yule mtoto wetu wa mwisho ambaye anaitwa Segula Kazuri, ambaye sasa iko grade ya 4, siku nyingine akaniuliza, "Dadi, najua wewe nakupenda sana. Ulipenda City, ukanipenda, ukapenda mama yetu Naomi hapa. Na sasa kumeleta watoto wengine ambao ni mayatima hapa ambao unaishi nao kama watoto wako." Akasema, "Dadi, Mungu atakubariki sana.
Amen. Amen.
Hayo ni maneno ya kutoka mtoto ya grade ya 4.
Amen.
Na ningesema kwamba hiyo amen, acha iwe amen.
Amen. Na mimi nakwambia leo kwamba Pastor David Njeru,
Shukrani.
Mwenyezi Mungu atakujalia.
Baraka.
Utapata simu zingine ambazo hujai kuzipata maisha yako.
Baraka.
Ushaona, utazipata paka useme ndugu yangu Mwashumbe aliniambia. Langu ni kusema na kutaka kila laheri na asante sana kuja katika studio zetu za Radio Maisha kushare hii nini yako na vile vile pia kupatia mtu ambaye I'm very sure kuna mtu pale yuko nyumbani maybe alikuwa ameumia, amepitia mengi pastor, hajui atafanya namna gani, but what you have done today you don't know, umeokoa maybe mioyo za watu wengi sana pale mtaani. Labda unaimalizia namna gani kwa dakika moja pastor wangu?
Kwa kumaliza dakika moja, ningesema kwamba maishani, chukua maisha ikiwa ni kama ni mwanzo mahali upo na kuna mahali unapoenda. Kwa hivyo basi ningependa kusema kwamba what you have done, kile ambacho umefanya na mahali ambapo uko, hata kama maisha yamekuwa vipi, jigeuze, endelea mbele. Wewe sio mshindwa, lakini wewe ni mshindi. Kwa hivyo sasa tunapoendelea, jua kwamba maisha, endelea nayo, amka, songa mbele, utapata baraka katika jina la Yesu Kristo. Zaidi unapopata pale katika mtandao wa Facebook, David Njeru Pastor, ama YouTube unaweza niangalia David Njeru. Kuna vitu vizuri sana pale unaweza pata za inspirational. Na Bwana akubariki sana.
Okay. Asante.
Thank you.
Anasema ni David Njeru Pastor, YouTube David Njeru Pastor, katika Facebook pale vile nambari yake ya simu alikuwa amekupatia, pia unaweza kuwasiliana naye. Naomba unipatie, naomba kopi moja hiki kitabu chako nikisome jamani.
Naomba nikupatie kikope sasa.
Asante sana Pastor.
Naona paparazzi yuko hapa, atachapa vizuri sana.
Paparazzi yuko hapa. Thank you very much.
The Lord bless you.
You are not a failure.
You are not a failure.
Thank you man.
Thank you so much, sir Mwashumbe.
Asante sana.
Sasa kuanzia sasa hivi, kwa maana umenitakia mambo mazuri, mimi nasema wewe ni Prophet Mwashumbe.
Ndio. Thank you.
Prophet Mwashumbe. God bless you.
Prophet Mwashumbe. God bless you too, sir.
Baraka.
Asante sana.
Thank you.